Fahamu historia fupi ya Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye mbunge wa jimbo la Ruangwa lililopo mkoani Lindi. Leo nimekuletea historia inayohusiana na kiongozi wetu shupavu, kiongozi ambaye ni kipenzi cha Watanzania, si mwingine bali ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Tunataka tufahamu historia yake, maisha yake kisiasa mpaka kufikia mafanikio makubwa aliyoyapata ya uongozi bora na ambaye tunaona anaendelea kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Musa Bigambo ninayekuletea makala hii, naomba uendelee kuwa na mimi, lakini pia utajifunza mambo mbalimbali na mambo mengi kuhusiana na viongozi wetu ambao wamefanya mambo makubwa sana ulimwenguni au katika nchi yetu ya Tanzania na wanaendelea kukumbukwa. Unapotembea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe, lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Aise bwana, hii ni historia fupi inayomhusu Kassim Majaliwa Kassim. Majina yake kamili ni Kassim Majaliwa Kassim. Alizaliwa tarehe 22 Disemba mwaka 1960. Kitaaluma yeye ni mwalimu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, maisha yake ya uongozi pamoja na siasa nchini Tanzania yalikuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2006 aliwahi kuwa mkuu wa wilaya, lakini tunaangalia baadaye alijiunga na bunge mwaka 2010 alipogombea katika jimbo na kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa lililopo mkoani Lindi. Baadaye Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim aliteuliwa kuwa naibu waziri katika tawala za mikoa na serikali za mitaa katika ofisi ya waziri mkuu kwa wakati huu, ambao ilikuwa ni katika serikali ya awamu ya 4 iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim aliidhinishwa kuwa waziri mkuu baada ya jina lake kuwasilishwa bungeni na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Alipoliwasilisha jina lake bungeni na kupigiwa kura na wabunge 258 kati ya 351 walioshiriki na kumpitisha kuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa asilimia 73.5 ya wabunge waliidhinisha kupitisha kwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa asilimia 73.5. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim akapita kwa kishindo kikubwa na kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim anatokea kusini mwa Tanzania, eneo ambalo kiongozi mwingine aliyetokea ukanda huo na kuwa waziri mkuu nchini Tanzania alikuwa ni Rashidi Mfaume Kawawa. Hebu tuangalie mawaziri wakuu nchini Tanzania waliomtangulia katika nafasi mbalimbali walizowahi kuwa. Mawaziri hao ni pamoja na Julius Kambarage Nyerere aliyeshiriki na kuhudumu katika kipindi cha mwaka 1961 mpaka mwaka 1962. Lakini pia kuna waziri mkuu aliyepita ambaye alikuwa anaitwa Rashid Mfaume Kawawa ambaye alihudumu katika mwaka 1962 mpaka 1977. Lakini pia kuna Edward Sokoine ambaye alihudumu katika mwaka 1977 mpaka mwaka 1980. Lakini kuna Salum Ahmed Salim ambaye alihudumu katika kipindi cha waziri mkuu katika mwaka 1984 mpaka 1985. Lakini kuna Cleopa Msuya aliyehudumu katika kipindi cha mwaka 1980 mpaka 1983. Lakini kuna John Malecela ambaye alihudumu katika kipindi cha mwaka 1990 mpaka 1994. Lakini kuna Joseph Warioba ambaye alihudumu katika kipindi cha mwaka 1985 mpaka 1990. Lakini kuna Freddy Sumaye ambaye alihudumu katika kipindi cha mwaka 1995 mpaka 2005. Lakini kuna Edward Lowassa ambaye alihudumu katika kipindi hicho cha waziri mkuu mwaka 2005 mpaka 2008. Lakini pia kuna Mizengo Peter Pinda ambaye alihudumu katika kipindi hicho cha waziri mkuu ikiwa ni mwaka 2008 nakumbuka mpaka mwaka 2015. Kassim Majaliwa Kassim ni kiongozi anayesifika kwa kuchapa kazi na kwamba ni kiongozi ambaye ana ufanisi mkubwa na ustadi mkubwa katika kufanya kazi au katika kutenda kazi. Ni kiongozi mwenye nidhamu iliyotukuka. Kwa hivyo tunasema big up sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya ya kutumikia taifa letu katika nyadhifa hiyo ya uwaziri mkuu. Tunaona unachapa kazi kweli, unashirikiana na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza maendeleo ambayo tunayaona kila siku. Miradi mingi mnaisimamia, miradi mingi inaendelea, hakuna kitu kilichoharibika, na ni viongozi ambao kwa kweli mnaendelea kuwa mfano wa kuigwa katika nchi yetu, lakini pia barani Afrika, lakini sio barani Afrika tu, lakini pia mpaka dunia kwa ujumla. Kwa hivyo hii ni makala ambayo nimekuletea fupi inayomhusu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine bali ni kipenzi cha Watanzania ambaye ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, ambaye tunaona anaendelea kuchapa kazi na tunaona anaendeleza maendeleo endelevu ambayo yapo katika nchi hii ya Kitanzania. Kwa hivyo bana, mimi ni mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali za viongozi ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana na wanaendelea kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania, na hakika tutaendelea kuwakumbuka kutokana na jitihada zao, uweledi katika kazi, kupenda wananchi na kuwatatulia matatizo yao. Tunaangalia chama kinaenda vizuri, uongozi unaenda vizuri, baraza la mawaziri linaenda vizuri, linafanya kazi, wabunge, viongozi wote wa kiserikali wanaendelea kuchapa kazi. Hakika tunasema hii serikali inaendelea kuchapa kazi, na serikali zote zilizopita katika nchi hii ya Tanzania zote zimefanya kazi kubwa sana, na hakika zimefanya na zimeleta mchango mkubwa sana wa maendeleo katika taifa letu la Tanzania, ikiwa ni awamu ya kwanza iliyoanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka leo tupo awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kazi kubwa inaendelea kufanywa. Hakika tunasema kwamba nchi yetu ya Tanzania tumepata tunu ya kuwa na viongozi ambao ni mahiri na ni mashuhuri katika kufanya kazi. Na hii ni Bigambo TV. Tunaendelea kusema kwamba asanteni sana, endeleeni kuwa na sisi katika vipindi vyote ambavyo tunakuwa tunawaletea, na tutaendelea kuwaletea makala mbalimbali zinazohusiana na viongozi wetu katika nchi yetu huru ya Tanzania. Endeleeni kuwa na mimi, naamini tutaendelea kupata mambo mengi zaidi.